بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunasoma masail katika darsa ambayo tumesoma jana. Darsa tuliyosoma jana ni kwamba man ataa al-ulama wal umarau fi tahrimi ma ahalla Allahu wa tahlili ma harrama Allahu faqad ittakhadhahum arbaba, yani kawafanya ni arbabu, kwamba ni mola wake ndio kafanya, ndio anawaabudu, maana yake wanastahili ibada kwake. Kwa leo tunaangalia masaili, mambo ambayo tujifunza ndani yake. Alula, la mwanzo ni tafsiru ayati Nur, tafsiri katika ayati surat Nur. Ya tuliyosoma katika surat Nur ndio tafsiri yake tumesoma hapa. Hiyo alosema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Hiyo ni katika surat Nur. So kwamba wale jihadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja kuwafuata wao fitna, fitna ni shirki na kuingia katika upotevu, au adhabun alim au adhabun alim au adhabu kali yenye kuumiza akhira huko. Tafsiri ya nani, masaili ya pili tulijifunza ni tafsiru ayatul bara'atu, tafsiri katika ayatul bara'atu min Allah, yani sura Tauba. Na hiyo aya Allah aliposema Allah tabaraka taala ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, hiyo mpaka mwisho wa aya ipo katika sura Tauba. Wamejifanyiwa wanachuoni wao, yani watawa wao na wale wanachuoni wao, kwani ndio miungu maana yake, wa kinyume cha Allah wakawaabudu wao, walmasihu ibn Maryam, na vile vile Masihu ibn Maryam. Aya hiyo sura Tauba kama ilivyokuja la aya. Kwa tumejifunza hiyo maana. Na thalitha ya tatu tulijifunza atambihu ala maana ibadati allati ankaraha Adiyu, matanabahisho juu ya maana ya ibada ambayo aliikanusha huyu Adi. Alisema sisi hatuabudu hao, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nyinyi hawaharamishi jambo, mambo ambayo Allah kahalalisha wao wakaharamisha, ninyi mkaharamisha. Je, hawahalalishi mambo ambayo Allah kaharamisha na nyinyi mkahalalisha? Walivyokubali kwa tunafanya hivyo, akamwambia hiyo ndio kuabudia kwenyewe, basi mnaabudia namna hiyo. Kwa hiyo mtu yote atakayefanya maulama na umara kuwatii katika mambo ambayo aliharamisha Allah, yeye akafanya haramu na akafanya halali na yeye akahalalisha, na ambayo akahalalisha Allah akafanya ni haramu na yeye akakubali kufanya ni haramu, kama wanavyofanya sasa hivi watu wafanya ulevi halali, kwa kuwa serikali imeachia ulevi huu ni halali, watu wanatii ulevi halali, wanatengeneza ulevi, wanauza ulevi, japo ni haramu, lakini wao madamu wanasema haramu ni gongo na pombe ile ya kienyeji, manake kwa sababu hawapati wao kodi. Kwa hiyo ukiwatii katika hilo, basi wewe ushafanya wao ndio arbabu, ushafanya ndio Mungu na wanastahili kuhalalisha na kuharamisha. Kwa hiyo matanabahisho hapa juu ya maana ya ibadatu allati ankaraha Aliyu, juu ya maana ya ibada ambayo aliikanusha Ali, alisema si hatuabudu wao, lakini Mtume alivyombainishia kwamba hawaramishi mambo ambayo akaharamisha Allah, hawaharamishi mambo ambayo akahalalisha Allah, nyinyi mkaharamisha. Je, hawahalalishi ambayo Allah kaharamisha na nyinyi mkahalalisha? Walivyokubali akamwambia basi huko ndiko kuabudia kwenyewe. Arabia ya nne tulijifunza atamthilu Ibn Abbas bi Abi Bakar wa Umar, kufananisha Abdullah ibn Abbas kwa Abubakari na Umar, kwamba mimi nasema kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mnaambia kasema Abubakari na kasema Umar. Na pia watamthilu Ahmad, na vile kufananisha Ahmad bi Sufyan, kwa Sufyan anasema ajibtu liqaumi arifu al-isnad wa sihhatahu thumma yadhhabuna ila ra'yi Sufyan. Nashangaa watu ambao wamejua isnadi na usahihi wake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wakaenda kuchukua rai wa Sufyan na yaache hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kashangaa sana ni Imam Ahmad swala hilo. Alkhamisa, na la mwisho la tano, anasema taghayyuru alahwali, kubadilisha kwa hali, Ila hadhihi alghaya, mpaka kufikia upeo huu uliokuwa sasa hivi. Hata sara inda akthar ibada, mpaka imekuwa katika ibada zilizokuwa nyingi ni ruhban hiya afdal, yani kuabudia ruhbani hawa watu wafanya ibada wale ni kwa ni bora zaidi kwa wao. Afdalul amali, wanafanya wao ndio amali zilizokuwa bora. Watusamma alwilaya, na inaitwa hivyo alwilaya tu kwamba ni uwalii. Wa ibadatul akhbar, na kuabudia akhbar, yani wa hiya ilmu, maana yake ilmu, wal fiqh, na fiqh. Wakawa wanaabudia wale watu wenye ilmu, watu wenye fiqh, kufahamu dini, wakawa wanaabudu wao. Thumma taghayyarat, kisha ikabadilika alahwal, hali, ila an ubida min duni llahi, wakaabudiwa wengine wasiokuwa Allah, man laisa min as-salihina, yule ambaye yeye hayupo katika watu wema kabisa, lakini kaabudiwa, watu wamefika daraja hiyo sasa hivi. Pia waubida almaana thania, na ikaabudiwa kwa maana ya pili, man huwa jahili min aljahilina, yule ambaye ni katika wajinga, sio mwenye ilmu, lakini anaabudiwa, anafuatwa kwa sababu katoa rai yake fulani, anafuatwa tu, anaabudiwa yeye vile vile, au kaburi lake ya sharifu ule linaenda kuabudiwa kaburi lake. Hii hali imegeuka hali na kufikia hapa. Kwa hiyo tunahitaji tahadhari kubwa sana kuto kuwafanya maulamaa na maumara, yani wanachuoni na viongozi hawa, kuwafuata katika mambo yanahalalisha ambayo ni haramu Allah kaharamisha, au kuhalalisha kitu ambacho Allah kaharamisha wao wakifanya kuwa ni halali, na wewe ukukubaliana na wao kuwatii hivyo. Hii ni kuwafanya wao ni arbabu, maana kuwafanya ni miungu wanastahili kuabudiwa na kutiiwa na kuhalalisha na kuharamisha jambo na likawa haramu. Hii ndio tunafanya sisi. Hadha darsa yetu itaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake Allah aliposema, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila ila wa unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghuti al-aya. Tutakuja kuangalia kesho insha Allah darsa yake hii. Tunaishia hapa biidhnillah tabaraka taala. Almuhimu kufuatilia na kusikiliza. Hii ndio swala kidogo gumu na aliona kwa Waislamu wengi, sijui kwa sababu gani hasa. Yote kughafilika na akhira tu na kushughulika na dunia zaidi.